Pengine wapo katika ardhi za ugenini, pengine Simba historia zao ni mbovu sana wanapokutana katika nchi za kaskazini, na sasa ni Tunisia, Algeria. Pengine Simba historia zinaweza ikawa hukumu kwenye mchezo huu.
Historia haichezi. Historia itakupa tu taswira, itakupa picha ikoje, lakini historia huwa haichezi. Ambacho Simba wanatakiwa kujiamini, wanatakiwa wajiamini kwamba wanaweza kushinda ugenini. Ukianza kukumbuka mambo ya historia yatakuvuruga. Na I believe huo uwezo wa kushinda ugenini upo kwa sababu wanacheza na timu dhaifu sana ambayo kwenye mechi tano zilizopita imepoteza mechi zote. Of course udhaifu huo sio kwamba ndio nature yao, ila wanapitia kipindi ambacho sio kizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni rahisi kuteka advantage kwenye hii hali ngumu ambayo inatokea kwenye klabu. Kwa hiyo sio mechi nyepesi hata kidogo, especially ukizingatia kwamba Sfaxien watakuwa na ile nafsi ya kisasi ambayo inawaongoza kwamba tunahitaji kuwafunga hawa watu. Kwa hiyo I believe kocha Fadlu Davids amepanga kikosi chake vizuri na watau approach mchezo kwa ujasiri kwa sababu they have to, na lazima watake advantage kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia umakini lazima uwepo kwa sababu wakijisahau bado Sfaxien wanabaki kuwa timu ambayo ina kaliba kubwa na lolote linaweza likatokea.
Pengine Elie Mpanzu anaenda kuongeza nini kwa Simba Sport Club kwenye mchezo huu?
Kuna hali fulani ya unpredictability ambayo inaongezeka. Unajua wachezaji kama Mpanzu ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kitu chochote muda wowote ule. Kwa hiyo ataiongezea Simba kitu kikubwa sana kwenye jinsi ambavyo wanashambulia, uwezo wake wa kuwafuata mabeki, uwezo wake wa kasi alionayo, cross alizonazo, accuracy ya goli, vyote hivyo ni vitu ambavyo anaviongeza.
Ukitazama mechi ya ugenini ya Simba ya kwanza dhidi ya Constantine, imekupa matumaini kiasi gani kuelekea katika mchezo huu wa ugenini? Kwa namna Simba walivyocheza mchezo ule, walipata bao kipindi cha kwanza kupitia Mohamed Hussein, lakini kipindi cha pili mambo yalienda ndivyo sivyo kwa upande wao. Ukitazama mechi ile na mechi ambayo inafuata Jof, Simba inakupa matumaini kiasi gani?
Ya, unajua kwenye ile mechi tuliona taswira mbili za Simba. Tuliona kipindi cha kwanza timu inashambulia, lakini kipindi cha pili tuliona hali ya kubadilika kidogo, mistakes zile zikaja wakafungwa haraka. Kwa hiyo inategemea ni Simba ipi tutaiona hapo kesho kwa mechi nzima. Je, tutaiona Simba tulioiona kipindi cha kwanza dhidi ya Constantine au tutaiona Simba ambayo tuliiona kwenye kipindi cha pili? You never know, lakini ambacho naamini ni kwamba Simba wanaimarika katika kila mechi ambayo wanacheza, wanazidi kuimarika, wanazidi kuwa bora. Na wachezaji wale ambao kwa mfano hawana uzoefu na michuano ya kimataifa nao wanazidi kupata huo uzoefu. So I believe hata kama matokeo ya kwenye mechi ambazo wanacheza Algeria, kwa sababu kwa haraka haraka anaweza kukumbuka Algeria, Simba amecheza dhidi ya Setif wakafungwa 3-1, wamecheza dhidi ya JS Saoura wakafungwa 2-0. Sikumbuki lini walienda Algeria wakapata sare au wakashinda. So there is a first time for everything. Labda wakati huo ndio huu ambao umefika.
Simba anaenda kupata ugumu kiasi gani kwenye hii mechi? Ukiangalia Bravos anamfuata ugenini na ana historia nzuri sana baada ya kucheza mpira mkubwa sana pa Benjamin Mkapa. Jof, kama Simba hatapata matokeo yoyote kwenye mchezo huu ambao unafuata dhidi ya Sfaxien kutoka kule Tunisia, mchezo wa ugenini ambao unabaki unakuwa ni ugumu kiasi gani mpinzani kama Bravos?
Ya, bado ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo it's manageable. It's manageable kwa sababu Bravo wana ubora, lakini sio Bravo, sio Ahli, Bravo sio Constantine. Kwa hiyo Simba bado wanaweza wakaenda wakapata matokeo. Ukiangalia ni timu ambayo inapambana. Tuliona mara ya mwisho walishinda mechi yao dhidi ya Constantine kwa goli la jioni sana, mwishoni kabisa wa mechi. So hiyo ni ishara kwamba with a better approach ni timu ambayo inafungika.
Pengine Simba Sport Club wana tatizo moja, kipindi cha kwanza wanacheza vizuri, kipindi cha pili kama timu inakuwa chini hivi. Lile tatizo umeona michezo amecheza michezo kadhaa hivi ya NBC Premier League, na tatizo ishapata mwarobaini au bado linawatafuna?
Sidhani kama unachokiona kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kinaweza kuwa kipimo cha nini ambacho unapaswa kutegemea kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho ambayo Simba walicheza kwenye michuano ya kimataifa, hichi unachokisema hakikutokea. As a matter of fact, kipindi cha pili walikuwa bora sana na ndio walipata mechi, walipata goli mwishoni kabisa, goli la ushindi. So unachokisema ni kitu ambacho kinaweza kutokea, kimekuwa kinatokea, which is why kocha yupo ku identify makosa kama hayo na kuona ni jinsi gani yanaweza kufanyiwa kazi. Of course sio kwa Simba tu, sometimes ugumu wa mechi unajitokeza ndani ya mechi.
Sasa kama kocha asipoliona hilo, kwa sababu at the end of the day pia ni wachezaji wao wenyewe. Wachezaji wao wenyewe wanakwenda kupambana vita zao pale uwanjani, wanatakiwa watatue matatizo yanayojitokeza pale. Kwa hiyo sidhani kama ni issue ambayo inaweza kuwaathiri, kwa sababu hata hii mechi tunaiongelea kwa mfano na Constantine, sio kwamba timu ilishuka, hapana, ni pressure ndani ya dakika 10 za mwanzo pale kipindi cha pili wakafungwa. Kwa hiyo sometimes sio mpaka eti mechi jioni, unaweza ukafanya mistake pale pale tu ukafungwa. Tuliona wewe unazungumzia mwishoni, lakini tuliona mistake ya Che Malone kwenye mechi ya Sfaxien, dakika ya kwanza tu kafanya mistake, timu ikafungwa.
Na Jofu, ukiangalia mabeki wa Simba wana hilo tatizo baina ya hizi mechi za klabu bingwa takriban mbili, Constantine na hii mechi ya Sfaxien hapa nyumbani.
Ni inatokea, it happens.
Wamekuwa wanajichanganya sana.
Ni quality yao pia, lakini pia ndio kama nilichosema kwamba kila mechi ina present matatizo yake. Unaweza ukai approach, kuna tukio linatokea kwenye mechi husika, haimaanishi kwamba ndio tabia yako, ni pressure za mechi tu, kwa sababu tunajua kwamba kundi la Simba lina ugumu kiasi gani kucheza dhidi ya timu mbili za North Africa, na hawa Bravo nao sio wapinzani wepesi pia, so sio kundi jepesi. Kwa hiyo mistakes zinatokea kulingana na mechi inavyokwenda yenyewe.
Sawa.
I wouldn't say kwamba eti ni wana shida, kwa sababu tunaona kwenye ligi Simba ndio timu ambayo ina moja ya defense bora. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea.
Pengine Simba kucheza bila mashabiki unawapunguzia mzigo kiasi gani kwenye mchezo wa
At the end of the day ni uwanjani, mashabiki wana role yao ya kucheza, lakini kwangu mimi sio issue, kwa sababu nimewahi kuiona Simba inacheza ugenini dhidi ya Wydad kwenye uwanja neutral ambao haukuwa na mashabiki na wakafungwa bao 3. Kwa hiyo mashabiki wana role ya kuplay, lakini sio kubwa kama ambavyo wakati mwingine huwa tunafanya ionekane. At the end of the day ni pale pale uwanjani, mkifanya mistake mtafungwa, na mistake haisababishwi na shabiki.
Sawa, Jofu, tumeongelea kwa upana sana Young Africans pamoja na Simba. Nataka nipate comment yako. Kumekuwa kuna Faisal Salum, Fei Toto kuhusiana na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna Jean Charles Ahoua pale Simba, kwa namna namba zake zinazisha mpaka hivi sasa. Ni kwamba Jean Charles Ahoua hatoshi, na kama Faisal kweli Simba na inasa saini yake, kunakuwa kuna ugumu kiasi gani kati ya Faisal na Jean Charles Ahoua?
Mimi niwe mkweli, siko comfortable sana kuliongelea hili swala kwa sababu nawaheshimu Azam. Nawaheshimu Azam na sidhani kama tunawatendea haki. Kwa sababu tunajua wote Fei ana mkataba na Azam. Mimi sijamsikia Fei akisema kwamba anataka kuhama. Sijawasikia Simba akisema kwamba anamtaka Fei. Of course mashabiki tunawasikia, lakini mimi sijamsikia Fadlu akisema kwamba amemtaka Fei. Sijamsikia kiongozi wa Simba kama Try Again ama Mo ama mtu anayehusika na usajili kwa mfano kama Magori. Sijawasikia. Kwa hiyo mimi nawaheshimu Azam, nisingependa sioni kama ni fair tunavyoendesha huu mjadala wa mchezaji ambaye wote tunajua ana mkataba mrefu. Kama angekuwa yeye mwenyewe amezungumza anasema mimi nataka kwenda Simba, yes. Lakini I don't think tunaitendea haki Azam.
Pengine hapo hapo Simba Sport Club wamekuwa wakihusishwa na kiungo kutoka Ruto Hassane, kana kwamba viungo wa Simba Sport Club hawatoi kile kitu ambacho.
Mimi kwa taarifa nilizonazo, nimemsikia kocha Fadlu Davids anasema Simba haitosajili mchezaji kwenye dirisha hili dogo zaidi ya yule ambaye tayari wameshamsajili ambaye ni Mpanzu. Na sasa kama Fadlu amezungumza hivyo, sidhani kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye anapaswa kuwa na doubt.
Ila la Faisal unaliona tu.
Unajua inawezekana actually kwamba hilo jambo lipo. Ambacho mimi siko comfortable nacho ni position ambayo Azam wanawekwa. Umeelewa? Na watu wengi wanaweza wakajaribu kulifananisha hili jambo na the way Faisal alivyoondoka Yanga wakati ule kuja Azam. Ni vitu viwili tofauti. Kulikuwa na clause ambazo zilikuwa zinamruhusu Fei kuterminate mkataba wake. Sio kesi hii inayoendelea Azam. Azam mimi nafahamu kwamba bado ana mkataba na Fei mpaka 2026. So unless itokee kama surprise, lakini mimi sifahamu kama kuna mazungumzo yanaendelea.
Shukrani sana Jofu.
Shukrani.